Okay, it's another day. Leo tena tuko katika kama kawaida harakati zetu. Leo tuna kikaango, lakini good news ni kwamba bwana, tuko na presenter mpya, new presenter in town. Piga kelele wewe. Hatari hatari. Okay, so leo bwana, katika kikaango chetu tutakuwa na Mr. Mkojani. As always, as usual, tunakuwaga na watu mbalimbali tukifanya kuangalia historia zao, performance zao, hasa watu wanaofanya masuala ya tamthilia. Sasa leo hebu tuangazie katika suala zima la Mkojani na safari yake nzima ya uigizaji. Of course tuko very positive kwake, na kama ambavyo unajua Mkojani ame hustle sana. So kabla tujaenda mbali, hebu kwanza tuweze kujua new presenter. Who is new presenter? Mambo ni aje mzee?
I say fresh kabisa.
Unajisikiaje kuwa katika jumba la The Empire Online TV?
Ah, najifeel good kabisa, yani kujikuta niko The Empire.
Okay.
Yes.
Karibu sana na tutakuwa tunaendelea na vipindi vyetu tukiwa na mzee baba hapa. Sasa ni wakati wako wa kujiintroduce, jina lako, watu kufahamu na Instagram wanakupataje. Tuendelee na mishe zetu.
Ah, okay, wananitaga Kibopa OG on Instagram, unanipata kwa jina hilo hapo, lakini majina yangu kamili kabisa wananitaga Faridi na Soro.
Na okay.
Yes.
So tuko hapa na Mr. Kibopa na tutakuwa tunafanya naye vipindi. So kama umeelewa sauti ya zege, basi fanya kusubscribe ili uweze kuwa unapata kutusikia kila siku. Of course tuko na positive mind kwa Mr. Mkojani kwa sababu ni mtu ambaye amehustle sana. Hivi unamfahamu vipi Mkojani?
Mr. Mkojani namfahamu, yani naweza nikamzungumzia kwamba kwa kuwa namfahamu tangu akiwa anaanza tasnia ya filamu.
Yeah. Okay. Sawa. Tangu anaanza tasnia ya filamu Mkojani bwana, tulikuwa tunamuona, hata mimi pia nilikuwa namuona, and of course alikuwa ni mtu ambaye ana hustle sana, unajua eh.
Yes.
Na moja kati ya mapito ambayo amepitia na kuna siku za hivi karibuni tu nimefanya naye interview na amesema kwamba kati ya mapito aliyoyapitia na anaona jamani wa Tanzania wananyanyasa wasanii wachanga ni ile kuomba interview alafu unanyimwa, unaambiwa huna content. You know, hili swala linaumiza kinoma noma sana.
Yes. Sana, sana kabisa.
Umeona?
Linaumiza sana, yes.
Kwa hiyo Mkojani akawa amelalamika na nini. Wakati huo alikuwa bado hajaingia kwenye tamthilia. But guess what? Sasa hivi yuko kwenye tamthilia ya Huba. Can you imagine? Hatari.
Sijapata kuona yani. Yani nashindwa hata kuimagine kwamba itakuwaje moto wake huko.
Hatari unajua. Afu unajua wamemweka katika character gani?
No.
Wamemweka anacheza na yule mishepu yule shepu, maana mdada ameenda kujiongeza kalio.
Lile lenye mitatu lile. Oh my God.
Yeah. Basi huo moto unaowaka hapo usiniambie. Ni hatari unajua eh. Yote ni kazi ya mwanadada Lamata. Nafikiri sasa hivi utakuwa umeelewa sasa jinsi gani wanawake wanavyokuja spidi katika industry.
Yes, ndio.
Unaona? Maanake Lamata ameandika ile story, Lamata ameiongoza story, lakini Lamata ndiye anayetoa ideas mara nyingi kwamba nani akae nani atoke. Hata hivyo nafikiri ni tunataka kumpongeza Mkojani kwa hatua ambayo amefikia, kwa sababu ametoka mbali mno, tunaomjua tunajua.
Sana sana tangu anavaa tumbo tumbo.
You know, if you Hebu tuambie kuhusu hiyo habari ya tumbo tumbo, ulikuwa unamuona wapi na tumbo tumbo?
Ya kwanza Mkojani ni mkazi sana wa Manzese na mimi pia nilikuwa ni mkazi wa Manzese.
Okay.
Kwa Mkojani nimeanza kumfahamu tangu jumba la dhahabu, alikuwa kuna jumba moja alikuwa anaita jumba la dhahabu.
Yes.
Mkojani alikuwa anaishi hapo na rafiki yake, walikuwa geto moja, na pia Mkojani alikuwa na huyo rafiki yake wanavaa yale matumbo tumbo yale.
Yeah, wale wanaoigizaga barabarani.
Yes, wanapaka mamasizi hivi, wanatoka barabarani, wanaanza kuchekesha chekesha watu mtaani.
Yeah, alafu anarushiwa 200, 100.
Yes, kwenye mashule hivi.
Kitambo kinyama yani, you know.
Yeah, umeona eh?
Aha.
Na mpaka sasa hivi kwa hatua alofikia, aisee, ni wa kumpongeza sana, amefight sana, ameaso sana aisee.
Yeah. Yes, of course, kwa sababu hata hivyo yupo katika tamthilia kubwa mno, ukiachilia mbali tu ameshafungua production yake binafsi, anafanya comedy zake, ana wasanii wake naye anajitegemea. Kwa hiyo ni anastahili pongezi sana, amepiga hatua kubwa mno mno mno.
Yes, kabisa. In short kwangu mimi mwenyewe pia huwa na mrespect sana huyu jamaa, yani sana.
Yeah.
sababu anajituma na anafanya vile ambavyo inahitajika, japokuwa mara ya kwanza alikuwa haonekani kuwa na jina, lakini kwa sasa I say Mungu ambariki sana, amuongoze juu ya hilo.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah, yuko branded.
Yes, yes, yes.
Japokuwa kuna baadhi ya watu wanaendelea kujiuliza inakuwaje anacheza vile vi comedy vya mtandaoni vya watu wengine, ili hali yeye mwenyewe pia ana brand yake, ana kampuni yake. Lakini nafikiri kwa sasa hivi ameacha wale watu wote ambao walikuwa wanauliza kwamba inakuwaje Mkojani anacheza filamu za watu wengine na nini, tena vya mtandaoni viclip, wenyewe wanaita viclip, bila kujua kwamba sasa hivi bwana yuko branded sana.
Yes.
Okay, so habari ndo hiyo bwana. Mkojani siku hizi ashakuwa bonge moja la brand. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanamchukulia poa, sasa hivi wajue tu yuko katika level nyingine, au sio?
E kabisa. Tena mimi tu nawashauri katika hiyo tamthilia yao, I mean ni Huba, eh?
Mm. Mm. Ni uba, Jua Kali.
Jua Kali, eh?
Yeah.
Okay, katika tamthilia ya Jua Kali I say hao anaokwenda kukutana nao, mimi nasema wajipange, I swear to God wajipange.
Mm. Wajipange.
E bwana, huyu mtu si mtu mzuri, mnajua eh?
Yeah. Yeah, ni mtu hatari sana.
Yaani ukisikia Abdalla Zunda anajiita Abdalla Zunda au Mkojani Darwesh
Mm. Yes. Au Darwesh. Tunajua kazi ya Darwesh lakini.
kabisa. Mimi naomba wajipange, wajipange kupitiliza, sababu anayekuja ni moto unakuja, yani huo tunaweza tukasema ni sina cha kufananisha se.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Kwa sababu unajua kipindi kile wakati anaitwa Kipupwe alikuwa sio moto sana.
Yes kabisa.
Lakini alivyo change brand, yo! Hey, huyo mganga wake asimwache aise.
Hey, my gosh.
Wakati nafanya naye interview nilimuuliza anaamini katika ushirikina. Unajua alichonijibu?
Yes.
Hakuna mtu anayetoka bila kuroga. Lakini naamini alinijibu vile kama tu kunogesha interview, na kama unavyojua yule akili zake yule leo mbili kasoro.
Yes.
So unajua comedian wengi wanakuwa wanazingua.
Yani muda wowote ya
Lakini mimi naamini sana katika ufanyaji kazi, uchapakazi wake ndio ulomtobolesha. Sasa sija akawalisha matango pole watu wakaona wenyewe wakaenda kuroga huko ikala kwao, lakini ukiangalia yeye mwenyewe kama ni kuroga angeroga kipindi yuko Kipupwe alafu angetoboa.
ndio kabisa,
Lakini amebadilisha brandi, Watanzania wakaipenda na akafanya vizuri kama ambavyo unaona.
ndio. Ndio, hata mimi pia na washauri pia wale ambao wanajiona kwamba mbona mimi nimeaso muda mrefu lakini bado sijafikia malengo, na wakati huyu pia aliyekuja tu ana muda mfupi nashangaa amenikuta.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Hapana, amenipita.
Yeah.
Hapana, nawashauri kama alivyofanya huyu bwana Mkojani.
Yes. Sota.
Ameenda na brand yake ya Kipupwe.
Mhm.
Ameona Watanzania hawataki hichi kitu ambacho mimi nafanya.
Hawanielewi.
Yes, hawanielewi kwa staili hii.
Yeah.
Ngoja ni change brand then nione mapokeo ya hao itakuwaje.
Mhm. Mm.
So alivyo change brand ndo kama mnavyoona sasa hivi kila unakopita ni Mkojani, kila unakopita ni Mkojani, awe mtoto awe mkubwa.
Mm. Mm. Yeah, kila unapopita nani asomjua utasikia hapana, ng'ombe wewe. Kwa hiyo yeah.
Umeshaona eh? Kwa pia mimi nawashauri wale ambao wanajihisi ya kwamba inawezekana vipi, inawezekana endapo ukiamua.
Mm. Mm. Inawezekana, of course.
Yes, inawezekana endapo ukiamua.
Mm.
Ukiona kitu mtu anafanya, unakifanya haufiki malengo, basi jaribu kuchange.
Mm. Yeah. Angalia njia nyingine.
Yes, jaribu kupita njia nyingine. Yeah.
Lakini ukisema eti kulogaloga sijui kufanya nini, unaweza ukajikuta unaekwa msukule na mganga huko urudi mjini hapa.
No, hakuna. Sasa kumbe inakuwa ni vitu ambavyo havipo kabisa.
Mm.
Shukrani kwake SM Mkojani.
Oh yeah. Bana, mimi naitwa Angel V na ukinifollow katika ukurasa wangu wa Instagram kama angel__v utakuwa umetisha sana. Lakini kikubwa pia usiache kusubscribe channel yetu. Lakini pia nilikuwa na
Kibopa OG.
Instagram.
Kibopa OG.
Aha.
Okay, utakuwa umenipata.
Okay, hatuna la ziada basi tukutane tena next time. Bye bye.